Tuelekee nchini Tanzania sasa, ambapo mwenyekiti wa tume ya kuchunguza matukio ya wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, Jaji mustaafu Othman Chande amesema miongoni mwa mapendekezo ya watu waliowahoji ni kutaka uwajibikaji kwa wahusika bila mtu yoyote kuonewa, yaani mtu asitolewe kafara, ikiwa ni sambamba na uwajibikaji wa binafsi na kwa taasisi zote zinazohusika au zilizohusika kwa namna moja au nyingine. Jaji Chande pia amesisitiza mamlaka kutizama kwa kina vyanzo vya matukio hayo, ikiwa ni pamoja na kukithiri kwa matukio ya watu kupotea, ikiwa mpaka sasa zaidi ya watu 265 hawajulikani walipo tangu mwaka 2023. Egan Sala na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Jaji Chande amesema matukio ya watu kupotea ni miongoni mwa sababu za rabsha zilizotokea mwezi Oktoba, licha ya kwamba matukio ya watu kupotea yana sababu mbalimbali.
Watu 265 bado hawajulikani walipo. Swala hili la upoteaji linatukera sana, hata sisi kila mtu namkera Tanzania hapa, ndio maana imekuwa tumeliweka kwenye chanzo.
Uwajibikaji pia umehimizwa kama ambavyo tayari walishawasilisha kwenye ripoti.
Kwamba asitolewe mtu kafara kwenye kuwajibishana. Tuwajibishane, lakini asitolewe mtu kafara. Ushauri huo kutoka watu, kwa sababu inabidi tuwaulize pia na watu, sio maoni yetu peke yetu, hapana. Tusikize maoni ya watu, ushahidi unasemaje na nini, na sisi pia baada ya hapo tuweze kubaini.
Tangu awali wakati tume inaundwa kulikuwa na shauku toka kwa watu binafsi na hata makundi na taasisi mbalimbali wakitaka taasisi za kimataifa kushiriki kufanya uchunguzi wa kile kilichotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu mwezi Oktoba nchini Tanzania.
Sasa kama kuna tume ya kimataifa itakayokuja, kwanza lazima wawe na majadiliano na serikali ya Tanzania. Hiyo tume itakuwaje? Nguvu zake zitatoka wapi? Anapoomba nyaraka akikataliwa atafanya nini? Kwa mfano sisi ilikuwa nyaraka, mtu akitunyima nyaraka tuna uwezo wa kumlazimisha kama vile Mahakama Kuu inavyokulazimisha.
Sababu ya kuundwa kwa tume hii ilikuwa ni kubaini ukweli wa kile kilichotokea, lakini zaidi kuliponya taifa na kutafuta suluhu ya kudumu baada ya kile kilichotokea.
Serikali itenge siku ya kuomboleza. Mnapopata msiba kama huu, kawaida mnataka muomboleze muweze kukubali ule msiba.
Wakati tume hii sasa ikiendelea kutoa elimu kwa umma baada ya kuwa imewasilisha ripoti yake, kinachosubiriwa ni mamlaka kufanyia kazi mapendekezo yaliyowasilishwa juu ya kile ambacho kilitokea wakati na baada ya uchaguzi, ambacho ripoti inaeleza kwamba matukio yale yalipangwa, yaliratibiwa na yalifadhiliwa. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Sasa Mfalme Charles wa Uingereza anajiandaa kulihutubia bunge la Marekani baadaye hii leo, ambapo anatarajiwa kutoa wito kwa nchi kusimama pamoja kutetea maadili ya kidemokrasia na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa muda mrefu kati ya Marekani na Uingereza. Hotuba hiyo itakuwa shughuli yake kuu ya siku ya pili ya ziara ya kihistoria ya mfalme na malkia nchini Marekani, ambayo ni ya kwanza kufanywa na mfalme wa Uingereza katika takriban miongo miwili. Kuwasili kwa mfalme kunakuja wakati kukiwa na uhusiano mbaya juu ya vita vya Iran na wakati wa wasiwasi huko Washington DC baada ya mtu mwenye silaha kuvamia hafla iliyokuwa ikihudhuriwa na Rais Trump. Mwandishi wetu wa Amerika Kaskazini Shaima Khalil ana maelezo zaidi.
This is where he addresses Congress.
Hapa ndipo anapohutubia bunge la Congress kutuma ujumbe huo wa umoja, maridhiano, wakati wa mgawanyiko, mvutano kati ya nchi hizo mbili na uhusiano maalum unaopitia magumu. La kufurahisha ni kwamba kuna tofauti kati ya uhusiano wa rais na Mfalme Charles na ule wa misukosuko wa Waziri Mkuu Keir Starmer. Kwa mfano, wiki iliyopita aliambia BBC akimtaja kama mtu shujaa, kama mtu mkubwa.
Na alipoulizwa kama ziara hii unaweza kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili, alisema ndiyo. Mara kwa mara tumemsikia Donald Trump akimkosoa Sir Keir Starmer kwa kile Rais Trump anaona kama kukataa kwake kumuunga mkono kwenye vita vya Iran. Waziri mkuu amekuwa akisema kila mara kwamba anafanya yote kwa maslahi ya taifa la Uingereza, na nadhani hotuba ya mfalme baadaye leo ina lengo la kuziba pengo hilo na tena kusema, angalia, hatujanana kila mara, lakini tumepata njia ya kuja pamoja.
But we've always found a way to come together.
Tuelekee Mashariki ya Kati sasa, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesema Marekani imeomba mazungumzo zaidi ili kusitisha vita na kusisitiza kwamba Washington haijafikia malengo yake. Ametoa matamshi hayo wakati wa ziara yake nchini Urusi, ambapo alimshukuru Rais Putin kwa msaada wa nchi yake. Nchini Iran, athari za kiuchumi zinazotokana na vita zinazidi kuongezeka. Ifuatayo sasa ni taarifa ya Lyse Doucet ikiwasilishwa na Hamida Abubakar. Taarifa hii inapeperushwa hapa kwa sharti kwamba isitumike kwenye idhaa ya Kiajemi ya BBC. Onyo hili limetolewa kwa mashirika yote ya kimataifa ya vyombo vya habari yanayofanya kazi ndani ya Iran.
Ni wimbo wa pongezi kwa jeshi la usalama la Iran, ikiwa ni wimbo wa mashujaa. Wanajitokeza kila siku katika viwanja vya Teheran wakiitikia wito wa serikali yao wa kutuma ujumbe kwa adui. Hata wanajeshi wamejitokeza wakiwa kwenye pikipiki na kuinua bunduki zao kama ishara. Usiku wa leo kuna majadiliano pia mjini humo ya kujadili iwapo Iran itafanya mazungumzo na Marekani, ila swala la kutoaminiana limetia shauku kubwa.
Ni bora kama mazungumzo hayatafanyika. Vita vinapaswa kuendelea hadi Marekani na Israel zitakaposhindwa.
Lakini watu wa Iran wanateseka.
Hakuna matatizo na uchumi, na tunataka Marekani iondoke Mashariki ya Kati.
Mitaani maumivu yanaongezeka, bei zinapanda na kazi hakuna, lakini viongozi wa Iran wanasisitiza kwamba watastahamili hali. Raia wengi wa Iran wanatuambia hawataki kuzungumza kwenye kamera. Usalama unaonekana kuimarika zaidi, wakiwa hawarekodiwi kwa kamera. Wengi wanatuambia wanachokifikiria.
Vita vinaweza kusaidia kubadilisha utawala. Ninaamini vita ni bora zaidi, na hiyo ni bora zaidi kuliko hali hii.
Raia wengi wa Iran wanatuambia hawaamini kwamba usitishaji mapigano huu usiotabirika utadumu, na ikiwa vita vitarudi, kutakuwa na mashambulizi zaidi ya Marekani na Israel kwenye maeneo ya kijeshi. Lakini pia inaonekana wazi kwamba raia watateseka. Katika mtaa huu mjini Karaj, nyumba nyingi ziliharibiwa. Watu 17 waliuawa, wakiwemo 8 kutoka familia hii.
می‌خوام بدونم به چه گناهی این خواهر جوان من، این برادر جوان من.
Nataka kujua kosa lao lilikuwa lipi, ni dhambi gani ambazo mdogo wangu, baba yangu na dada yangu walifanya hadi kuuawa kwa makombora mawili. Tazama nyumba hii kuanzia juu hadi chini. Je, unaona kambi zozote za kijeshi hapa? Hili ni eneo la makazi.
Ni vigumu kwetu kubaini katika ziara moja kama kulikuwa na eneo lililolengwa la kijeshi hapa. Katika makaburi makuu ya Karaj ni nyuso ya vita hivi. Upande huu ni makamanda wakuu na wafanyikazi wa usalama. Katika makaburi mapya karibu na hapa, wengi wao ni raia. Familia ya watu 8 imezikwa hapa. Karibu nao familia ya watu 15 wakiwemo watoto 6. Kando ya makaburi hayo kuna majadiliano kuhusu kama mmoja wa wanaume hao alifanya kazi na jeshi la Iran. Kwa sasa maisha yamesimama. Hakuna vita, lakini hakuna amani pia. Hakuna uhakika wa kitakachofuata.